Shuleni kwetu leo Mwasele Secondary School kwa kuna ugeni wa wazazi, kamati ya wageni wa wazazi CCM Kambarage. Ujio wao umetuheshimisha, hilo ni moja, kwa sababu wamekuja na mafunzo tofauti tofauti kuhusiana na nidhamu, utii na heshima ya wanafunzi. Hii imetupa moyo kwamba bado kuna watu wanaotuangalia, wanaotutakia mema hapa wanafunzi wa shule ya sekondari Mwasele. Pia ujio wao umekuwa kama neema kwetu kwa sababu wametuletea miti hapa shuleni kwetu, tumepanda miti. Miti ina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida ya miti, inatupa kivuli sisi kama wanafunzi, hewa safi. Kwa hiyo tunapokuwa tunapata hewa safi inasaidia hata kurefresh akili wakati mtu anasoma. Kwa hiyo ujio huu tunaomba isiwe ni leo tu, iwe mara nyingi na kwa wingi zaidi.
Kwangu mimi nashukuru kwa wazazi kuja kututembelea leo, na tunaahidi tutaitunza, itakuwa.
Naitwa Mwalimu Leonard Mapolu, ni makamu mkuu wa shule taaluma katika shule ya sekondari Mwasele. Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wageni wa jumuiya ya wazazi CCM kata ya Kambarage wametutembelea leo katika shule yetu ya sekondari Mwasele. Kwa kweli imekuwa ni furaha kwetu kwa sababu hawajaja mikono mitupu. Wamekuja na miti wamepanda hapa shuleni katika kutuhamasisha sisi jamii ya Mwasele Sekondari kwa maana ya wanafunzi na walimu kuendelea kutunza mazingira. Mazingira ni muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu, lakini kwa afya na maendeleo kwa ujumla. Lakini vile vile wamekuja pia na zawadi ya chakula kwa ajili ya wanafunzi. Hiyo ni ishara nzuri ya kutuhamasisha sisi wazazi na walezi wa wanafunzi kuendelea kuwaunga mkono wanafunzi wanapokuwa shuleni kupata chakula, kwani mwanafunzi anapokuwa amekula, ameshiba, kiakili na kisaikolojia anakuwa yuko vizuri, anaweza kufanya vizuri katika masomo. Kwani mtu akiwa na njaa, hata mtu mzima tu ukiwa na njaa, utulivu wa kazi unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kuwaomba na kuwaasa wazazi wa wanafunzi wa shule ya sekondari Mwasele pamoja na shule zingine popote katika nchi nzima kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kuendelea kuunga mkono juhudi hizo, kwani watoto wanapokula shuleni inasaidia sana katika maendeleo ya kitaaluma shuleni.
Lengo letu la kuja kupanda miti leo kwenye shule ya Mwasele ni maadhimisho ya wazazi, lakini ni kuhamasisha watu wapende kupanda miti, kukata miti pia na kupanda miti. Lakini pia ni kuhamasisha watoto wapende mazingira, lakini pia wapende masomo. Wanapokuwa shuleni mazingira yawe mazuri, pia wapende masomo. Lakini pia wazazi pia tulikuwa tunahamasisha wazazi, walezi wapende watoto wao, chakula kiwepo mashuleni. Mtoto anapokula chakula, kwa maana yake anakuwa na akili na anaweza kufanya vizuri masomo. Lakini pia ni kutokomeza zilo. Unapokuwa unakula chakula, masomo pia yanakuwa yanapanda vizuri na unahakikisha masomo yanakuwa vizuri. Lakini pia wito wetu pia tulikuwa tunapinga ukatili wa kijinsia, masuala ya shuleni, watoto watambue fursa za shule, waachane na utolo, nidhamu kwa walimu, lakini vile vile wahudhurie masomo na kutokomeza zilo.
Tumekuja hapa kwa nia moja, kuongea na vijana wetu wa sekondari, kuwa pamoja nao, kushirikiana nao, kujua ni kipi kinachotakiwa shuleni, ni kipi wanachokikosa, ili tuweze kwa njia moja ama nyingine kuweza kuwasaidia. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, tumetembelea shule hii kwa ajili ya kupanda miti kwa ajili ya kuboresha mazingira ya maeneo ya shule hii. Tatu, tukaona tusije mikono mitupu, tuweze kuwasaidia chochote. Tumekuja na mchele kiasi cha kilo 50 kwa ajili ya kuwasaidia chakula ambacho ni muhimu kwa vijana wetu ambao wanakuwa shuleni. Lakini wito wangu kwa wazazi wenzangu kuweza kuwafuatilia watoto wao wanapokuwa mashuleni, Wanatoka wa mashuleni na vile vile kukagua madaftari yao, kazi wanazofanya shuleni. Je, wanakwenda sawa? Sio anamwachanisha mwanafunzi kwa kuwa amekwenda kusoma na kurudi nyumbani tu. Hapana. Lazima umfuatie ujue ana maendeleo na maendeleo yake yakoje, na kama anakwama, anakwama nini, ili uweze kumsaidia. Hiyo ndio wito wangu kwa wazazi.